Jana akakichukua kwa mamaye. Amen.
Amena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Ya kanisa la Mungu, nawaza mulisoma kwa afishe yetu, tumesema kichwa cha Yohane kinaoza, kichwa cha Yohane kinanuka na kinatoa harufu katika sahani yako. Watu wa Mungu, hii maneno ya Mungu nataka nifate kwa makini sana. Leo mimi nataka kufanya kiingilio, introduction. Nataka kufanya introduction na mi naomba kila mtu anifate sana kwa makini. Wenda utasikia maneno mapya katika masikio yako leo na Mungu atakupa neema. Haleluya.
Amina.
Nataka kugusia historia kidogo, na ile historia nataka sema hivi: Biblia kila siku ya maisha yetu inatuambia usiogopi. Sawa gisi siku za mwaka ziko 365, na ndivyo hivyo ile neno usiogope kila siku inaandikwa ndani ya Biblia, usiogope. Maana unapolala unalamuka, kuna neno ambayo inakwambia usiogope. Unapolala unaamka, kuna neno ambayo inakwambia usiogope. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Ha, lakini nataka sema neno ya. Leo natafuta kusema neno. Biblia sinatuambia usiogope, lakini mi nakwambia ogopa mwanamke wowote ambaye ana mume wa mke mwingine. Halo,
Amen.
Hello.
Ogopa, ogopa kwa maisha, kwa dunia. Ogopa mwanamke yeyote ambaye ana mume wa mwanamke mwingine, umwogope. Kanisa ilikuwa namna gani? Sisi sote tunaweza jua historia ya huyu Herod ambaye wakati Yesu alizaliwa akatuma watu waende na uwa watoto wote wadogo, ule Herode. Sasa huyu Herode alikuwa na watoto, alizala watoto mingi, lakini nitazungumzia juu ya watoto watatu na nitazungumzia huyu mtoto yake wa kwanza ambaye aliyemzaa huyu mtoto mwanamke ambaye anaitwa Herodia. Watu wengine wanajuaka kama Herodia njo jina yake sababu alipata kuzaliwa na mfalme Herode. Hapana, imesemekana hivi katika historia ya kwamba huyu mfalme Herode ilionekana alizala mtoto mwanaume mwenye historia yake haijulikani. Ya kwanza nitaifasiria sababu gani historia yake haijulikani. Ya kwanza, historia yake haijulikane ni sababu inawezekana wenda alizalaka ule mtoto kwa mwanamke mwingine, mwanamke asiyekuwa wa ndoa yake, na ule kiana haisemekane ya kwamba kama alikufa ama alikuwa namna gani. Hapana, lakini ndiye baba yake na Herodia. Sasa huyu mfalme Herode, kwa hao watoto wake wawili ambao ninatafuta kuzungumzia, huyu mtoto yake wa kwanza ambaye sasa amejulikana na ambaye iko official na njo Biblia unasikia inatoka kumsema hapa mfalme Herode. Lakini huyu mfalme Herode alikuwa na mkubwa yake, mkubwa yake aliitwa Filipo ama Filipe, njo alikuwa mtoto yake wa mkubwa.
Na huyu Herode sasa mwenye anakuya kusemekana njo anaitwa Herode Antipas Herode. Anakuwa sasa ni mtoto wa huyu mfalme Herode, msisahabu hapa wala msijikoroge. Anakuwa mtoto wa mfalme Herode ambaye ule mwenye alifanyaka kuua batoto bote bazaliwa tokea miaka 2 mpaka kuzero. Na hapa ule mfalme alikuwa anesha kufa, ndipo huyu Antipas Herode akapata kukamata ufalme, akawa mfalme pahali ya baba yake. Na huyu Filipo ambaye alikuwa mtoto yake wa kwanza, sikiliza hapa, mimi naanza ingia kwa historia sasa. Watu wa Mungu tuko.
Tuko.
Huyu mfalme Herode huyu wa zamani mwenye aliua watoto, aliuaka watoto ya miaka 2. Wakati alikomala munyumba na huyu mtoto mjukuu wake huyu Herodia, aliangalia kule mtoto mwanamke, alikuwa mtoto mwanamke kiana sana. Kama kuko banamuke, ule mtoto mwanamke alikuwa kiana. Na ukisoma historia inasemekana hivi, alikuwa anafanya akipita banaume yote wanapaswa kugeuza shingo kwa kumwangalia, juu alikuwa mtoto mwanamke mzuri sana. Alikuwa mtoto mwanamke mzuri sana. Ile ilikuwa hali yake ya kwanza. Ya pili, mnisikilize, alikuwa mtoto mwanamke mwenye alikuwa na akili mingi sana, alikuwa na akili mingi sana. Sasa kwa ile makalite yote yenye mfalme Herode alipata kuona ndani ya nani ya ule mtoto, akafanya hivi. Sikiliza makosa na maanguko na marufuku ya kwanza ambayo mfalme Herode akafanya. Akakamata ukiana wake wa kwanza Filipo. Japo huyu Filipo ule mtoto mwanamke anakuwa mtoto yake juu ni mtoto wa mkubwa yake mwenye mimi nabambia kama historia ya ule baba yake na Herodia haikujulikana sana. Sababu inaweza kuwezekana alikuwa anesha kufa, inaweza kuwezekana alimzala kwa mwanamke mwingine, inaweza kuwezekana sababu alimzala kwa mwanamke mwingine, yeye hakuishi ndani ya nyumba ya ufalme, lakini mtoto mwenye alizala alikuya kuishi ndani ya nyumba ya ufalme. Na waza kila mtu ananisikia pale vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wakati huyu baba, huyu mfalme alikuwa kuangalia vile, akaona zile makalite ziko ndani ya yule mtoto, akaona wivu kusema amupane kufamilia zingine kule nje. Akaona ya kwamba akingaliki na faida mingi ndani ya yule mtoto, akakamata baba yake mloko akamuowesha, akamwambia weye upate Herodia apate kuwa mke wako. Na Filipo akakamata Herodia, bakaanza kuishi pamoja naye. Na wakati balianza kuishi pamoja naye, akazala mtoto mwanamke. Ule mtoto Filipo na Herodia bakazala mtoto mwanamke ambaye anaitwa Salome. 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 Ndio maana natafuta kumwambia tesa kupanga majina, hata iko majina ya kibiblia, mkuwe mnaveye kanisa la Bwana, mkuwe nakuwa pia na mahistoria, haiko tu juu ya kila jina ndio unaweza kamata unapatia mtoto. Angalie misingi. Huyu Herodia alioana pamoja na baba yake mdogo, baba yake mdogo prop, na njo bakazala mtoto mwanamke ambaye anaitwa Salome. Bakaanza kuishi. Sasa wakati balianza kuishi, banaendelea kuishi, sababu huyu Herodia ni mwanamke mwa mjanja, ni mwanamke mwenye alikuwa na akili mingi, ni mwanamke mwenye alikuwa kiana sana. Bo mwa ile kujisikia yake na kwa gisi alijiona, jambo la pili yenye atakuya kufanya kwa akili yake na ujanja ambayo yuko ndani ya maisha yake, akaanza kuwa anajisikia ya kwamba huyu Filipe amerite kukuwa bwana yake. Mwenye anamerite kukuwa bwana yake ni huyu nani? Antipas Herod, huyu mfalme mwenye anakuwa. Akaanza kujisikia kama mie kwa ibu yana yangu yote nye niko nayo inanibidi mie niolewe na mfalme, nikuwe malikia.
Unaweza kunyorosha mkono usikie mtoto mwanamke iko ndani ya bunyumba, anaolewa na mwenye anamuoa ni baba yake mloko, lakini juu yele nguvu ya uovu yenyeko ndani yake akaanza penda kusema huyu Filipo hani mérite, mwenye anani mérite ni huyu Antipase Herode. Huyu pia na yeye ni baba yake mloko. Alo,
Halo.
ndio maana mimi nakwambia hivi, ogopa, ogopa mwanamke yeyote ambaye anaishi na mume wa mwanamke mwingine. Ogopa, ogopa kanisa la Bwana. Kama kuko vitu vyenye unaweza kuogopa kudunia, heri simba jike ambayo inatoka kuzala inakosa malisho, ukutanane nayo, unaweza kuiepuka na unaweza kufichama na unaweza fika nafasi kwenye haitakugusa. Heri ukutanane na imbwa yenyeko na rage, imbwa yenyeko na rage, unaweza kuiepuka. Sijue kanisa la Mungu mko nanisikiliza.
Amina.
Heri munyumba mwenye uko moto iwaki, unaweza kujitupa na utaokoka. Lakini mwanamke mwenye ko na mume wa mke mwingine, ogopa ule mtu, ogopa ule mtu, ogopa ule mtu, sababu ukifanya moindre geste kichwa yako inaenda kusahani. Bwana Yesu atusaidie.
Amina.
Amen.
Sikiliza kanisa la Bwana. Inasemekana hivi, wakati alianza kujisikia ya kwamba mie inanibidi nipate kukua malikia, ni jambo yenyewe alianza kuisikia ndani yake. Sana jiangalia, nasema kwa aibu yana yangu siwezi ishia hapa, inalomba baanze kuwa naniita kuwa malikia. Na kuko batu ba mingi benye habatosheke na maisha gisi biko. Kanisa la Mungu nakupa angalisho. Kama unaweza kuwa mtu mwenye hauwezi kutosheka na jinsi ulivyo, weye kukata bichwa ya batu, kumwanga damu kwako ni kwepesi, lakini mtu wa Mungu anapashwa kutosheka na jinsi alivyo. Njoo tunaitwa kwa hiyo,
Ndio.
Ndio.
tunapashwa kutosheka. Na Biblia inasema hivi, kama tuko na mavazi na tuko na chakula tutosheki, sababu nyumba na mengine tunaipata ni kwa neema ya Mungu. Na hapa kila wakati nazoea kufundisha na kuambia kuko hataki si venye tuko Bulaya, kuko tu mutu mwenye hata kuwaka na nyumba maisha yake. Na ukiangalia hii tuko hapa karibuni batu yote shie bote hapa tuko bapangai, karibuni shie bote tuko bapangai. Ukienda sasa kubenzetu benyeji ya nchi bazungu njo nakia kutana baba yake alikuwaka mpangai, familia yote mpangai, na gisi banaendaka banakufa habana hata kae metre. Lakini ile kukua seme na mia niko na kae metre kangu ni neema ya Mungu. Kanisa la Bwana. Ndio maana Biblia inatuambia tutosheke wakati uko na chakula na wakati uko na mavazi.
Mm.
Me huyu mama juu ya roho ya kutokutosheka, roho ya kujiona ya kwamba kwa mwanamke mwenye kwa klase kuliko wanamke wengine, mbo na akili yenye alikuwa nayo na bujanja yenye alikuwa nayo, akaanza kuanvie kusema no, nitoke kwa ibu nyumba ya huyu mkubwa niende nikamatane tena na muloko. Nimeisha kupatia historia ya kanisa la Bwana ya kwamba Filipo ndio alikuwa mtoto mkubwa. Huyu Antipase Herode ambaye alikuwa mfalme sasa badala ya baba yake alikuwa ni mloko yake na Filipo. Lakini sasa kwa hii roho yenyewe iliingia ndani ya huyu mama, wakati ilianza kumwanimene naanza kusema ndani yake, Akajisikia akasema, siwezi ishia kwa Filipo wala siwezi bakilia kwa Filipo, inanibidi nifanye yangu yote nipate kukamata hii bunyumba ama Antipase Herode apate kuwa mume wangu, nianze kuitwa malikia. Alo,
Amena.
Hello.
unaweza sema ile ni kazi yenyeko ya mchezo kweli?
Mhm.
Njoo ile unakia kasikia banamuke bapagani benye abana neno la Mungu anasema hakukwake mkate mgumu mbele ya chai, hakukwake mkate mpepo we mashetani. Mungu akusafishe nele sabuni ya neema, asukule ile akili yako yenye uko na maproverbe ya kimapepo na hakukwake mkate mzuri machie katika jina la Yesu. Yesu akuamakie na kukemee. Geuka mwelekee Mungu.
Amena.
Huyu mama hakuanza kupata usingizi. Huyu mama hakuanza kulala. Akaanza kujifunza usiku, akaanza kuwa anajifunza mchana, namuna gani mimi naweza kufanya nini kusudi nipate kumupata huyu mfalme apate kuwa bwana yangu na bibi yake apate kutoka. Na mama akafanya nguvu yake yote, akakutanana na Herode. Na wakati alikutanana na Herode, inasemekana hivi, kanisa la Bwana, akamwambia salisha mresire, akamwambia unajua jambo lenye liko sasa lenye linahitajika kupata kufanya, ukamate huyu bibi yako ufanye naye divorce. Ba divorce tuko hapa. Ba divorce tuko hapa, na kwa kila yote ambaye anaweza kulisikia.
Mm.
Akamwambia ukamate ule bibi yako mufanye naye divorce, na kwa sababu weye uko mfalme, uambie huyu mkubwa yako anipe talaka ama anipe divorce, afanye divorce pamoja na mie juu nikuwe huru na weye ukuwe huru, sasa upate kunioa. Alo,
Amena.
Hello.
nakwambia ogopa. Nikikupatia makaraktere za haba banamuke benye banaishi na banaume bamuke mwengine. Kanisa la Bwana ya kwanza asikiake shauri. Hata ukitokoto nasema Mungu anasema hawezi kusikia. Hata ugeuze Biblia mara 70 uanze karatasi ya kwanza mpaka karatasi ya mwisho hawezi akakusikia. Kitu tu mwenye banasikiaka ni ile ambition, ni ile kitu yenye yeye ile kitu yenye iko ndani yake, ndio kitu tu moja yenye banasikiaka. Na hii acha nirudie hapa, batumishi wenzangu, kanisa la Mungu, na hii neno niko naisema kila siku nachoitwa leo, ujue hii leo tunaweza kuwa tunaomba pamoja, kesho hatutaomba pamoja. Leo tunaweza kuwa hapa, wenda wenjo Mungu anatayarisha kuwa mchungaji wa bonde la baraka. Wenda Mungu anakutayarisha kukuwa mchungaji mkubwa. Hii uiandike kwa herufi kubwa, kwa herufi kubwa ndani ya maisha yako. Wakati wowote ukikutanana na mwanamke mwenye ako na vision ama anekala na mume wa mke mwingine, fanya naye angalisho, sababu habasiki yake na hawezi kugeuka. Inakuwaka ni moya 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 moya, sijue kama kwa 1000. Ni hatari, ni hatari, ni hatari. Hawaonye wake, hawaonye kake, hawasikiake shauri. Hata ukitokoto nasema Mungu ndio anasema, anakuambia ule Mungu na mimi ananijua, mpaka atimilize ile ile yenye iko ndani ya roho yake. Na ukifatana naye, ukiendelea kusimama, kichwa yako itakuwa ni kusahani na hakuna kitu atafanyisha ile kichwa yako. Bora apoteze maisha, bora apoteze maisha. Ndio kitu iliyomaliza maisha ya mtumishi wa Mungu Yohane. Nani mwenye anasababu Yohane? Biblia inasema iseme toka uzao wa Yohane Mbatizaji na mpaka leo ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu. Nirudie niseme hii, ukisoma kitabu ya Malaki sura 3 sura 3 sura 3 sura 4 sura yake ya 4, Biblia inasema hivi, roho ya Eliya itakuja. Na ukisoma katika kitabu ya Mathayo utakutana kama wakati banauliza Yesu, Banamwambia Yesu, mbona ilibidi tena roho ya Eliya ipate kukuya? Yesu akabambia, hamkuona Yohane Mbatizaji, roho ya Eliya, huyu Eliya, huyu Eliya umwe tunaimbaka Mungu wa Eliya ndiye Mungu, shusha moto. Roho yake wakati ilishukaka ya kwanza kwa Elisha, ikashuka ya pili juu ya Yohane Mbatizaji. Bwana Yesu atusaidie. Yohane hakukuwa mtu dhaifu. Yohane hakukuwa mtu dhaifu. Yohane parmi banabii kubwa ya Biblia, Yohane alikuwa nabii mkubwa. Yohane njo mtu mwenye alikuja kutayarisha njia ya Bwana Yesu. Yeye njo alikuya kutayarisha njia ya Bwana Yesu. Ndio maana unasikia Biblia inasema kila mlima na milima itajazwa na kila bonde kila mlima utashushwa na kila bonde litajazwa. Itengenezeni njia ya Bwana. Njoo Yohane Mbatizaji. Maisha yake yote ni mtu mwenye alikuwa tunakula nzige na hasali. Ni mtu mwenye hakukuwa na nyumba, hakukuwa na nini. Alikuwa anavala ngozi ya nyama na anajifunga mshipi kiunoni juu ya utumishi katika Mungu, lakini aliyemumaliza. Bwana Yesu atupatie neema.
Huruma.
Bwana Yesu atupatie neema.
Amen, amen.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si tuko tunafundisha juu ya kichwa cha Yohane?
Ndiyo baba.
Sasa unapenda usikie kichwa cha Yohane na uyayua mizizi ilianziaka wapi? Halo.
Halo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie.
Mara mingi mimi nasemaka napendaka kufundisha kwa makanisa jirani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napendaka kukula sana. Nisikie fika kwako na niangalia na lulicho nasema na utakoma wewe, mimi ndio nilikuwa nahubiri. Kuna siku nilihubiri hapa, sasa mimi namaliza kuhubiri ningali kimwele jasho. Kanisa, batu ya Mungu, tuko tunahurumiana na tuchukuliane, tubebane, tufikizane mbinguni. Namaliza kuhubiri hapa, mtu mmoja akaniita wa Bonde la Baraka, akanitaka ni mie njo mwenye ulikuwa na Bwana Yesu atusaidie kanisa la Mungu.
Tuhurumie.
Na ile naisemaka hiko marufuku kama unaweza kuikala uformire sujet uko nasema unakuya kumhubiri mtu, Mungu akuone. Hii ni habari njema inayoleta wokovu kwa watu wote.
Wote.
Na baada ya hapa tutailega msivenska, tutailega kumtandao, itaenda kuma Facebook, itaenda ku YouTube, itaenda kunani ku wapi kwengine kule ku TikTok, itaenda. Tunahubiri injili inayoleta wokovu kwa watu wote. Sikiliza kaka mama. Kanasema mie nianze kuitwa malikia. Mama anaanza kuformire mbinu zake na nafikia kumresire mfalme. Anaambia mfalme, divorce na bibi yako, mupe talaka. Mfalme anaenda anapatia bibi yake talaka. Kanisa, anaambia mdogo sababu iko mfalme, anamwambia nani mkubwa yake, hivi mimi nakwambia mie mfalme ninasema kama utake kichwa yako iende kusahani mara moja, ale andika barua ya talaka, wachane na bibi yako. Unawaza kwa kichwa nyeko fasile kanisa la Bwana. Unaona gisi tuko tunaua roho za watu. Hata ukate mtu kichwa uitie kusahani, lakini kitendo yenyewe unafanya inaua ule mtu na inamkamate na mgharimu maisha yake yote. Ningelikuita kwa upendo wa Yesu Kristo na huruma ya Roho Mtakatifu. Kanisa, toka mwa ile njia. Uniambie huyu mkubwa yake anaweza jisikiaje? Anaweza kuonaje? Anaweza kusema nini? Familia inaweza kumkamata namna gani? Mdogo yake, mloko yake, baba moya mama moya, habana damu mbili, baba moya mama moya. Mloko yake anakuya anamwambia achana na bibi yako, mpatie divorce, sababu mie mimi namtaka apate kukua bibi yangu.
Halo,
Halo.
we mwenye uko natembea mdunia uko saa kipofu, haujue dunia. Hivi uko natuona hapo na wazia shie bote tuko sawa, hatuko sawa. Hivi uko natuona tu sasa tunacheka, hana tuona, hana tuona, na unakutana mtu anakatika na malingo na wazia hatuko sawa, kanisa la Bwana. Na hii haiko neema ya kila mtu. Uniambie kanisa la Bwana, hapa ndio kwenye mimi naishia leo. Na kama itakuya mrefu tutakamata, tutalomba, tunaisha tunalombaka. Kama wewe ulombake siku za kuhubiri, mimi nalombaka. Hii nilianza kuilomba, ukiangalia juma mbili ya hata. Nilianza kuna nikaenda kwa mama mwenye anashughulika na maisha ya kanisa, nikamwambia mama nipatie tariki 22 na tariki 23. Nalomba kanisa la Bwana, tunaheshimu mipango na mipangilio ya kanisa. Amen.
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 Nataka tu jiulize mie na wewe. Nataka ujiulize tu mie na wewe, tuishie hapa tuombe Mungu. Huyu mkubwa mtu ana nini ambayo inaingia ndani yake wakati mloko yake anakuja kumwambia divorce weye na bibi yako? Habana probleme, habana shida. Baba anajua tu biko pepele, anajua lene mloko yangu njo mfalme, na wenda anaendaka anajigamba, anaendaka anajipiga, anasema tuko batoto ya ufalme na mloko yangu njo mfalme. Kisha mloko mtu anakuya kumwambia, anasema na kuambia leo kama utake mbiringa mbiringa, ale achana na mke wako, mpatie barua ya talaka bila havi yake, bila haiko banakosana, bila haiko kusema roho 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 na muluma, bila haiko hiki na kile. Kanisa la anakuya tu anamwambia mbo uachane sasa na bibia. Uniambia na mzala mo nini, anamtia mo nini? Kanisa la kwa kila yeyote ambaye anaweza kunisikia kwa dunia, nataka kukutangazia hivi na kukuambia ya kwamba kile kenye hauwezi taka bapate kukutendea usitendee mwingine mtu. Nainua macho yangu na kuangalia, na mimi nanyosha kidole yangu sawa mtumishi wa Mungu ambaye Bwana anatia neno lake ndani yangu, na kutangazia katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Popote unaweza kunisikia na kulisikia hii ujumbe, kile kenye huwezi taka bapate kukutendea usitendee mwingine mtu. Halo,
Halo.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amen. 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 Amen.
Uniambie ule mama mwenye alikuwa bibi ya mfalme biko namuita Malikia, Malikia anakuya na wengine banasema mtoto yetu aliolewaka na mtoto yetu njoo malikia wa ufalme, mtoto yetu njoo malikia wa ufalme. Ule mama anakuya kusikia tu banamwambia mbo tokea leo wewe huko tena bibi yangu ale mimi nakupatia barua. Uniambie ule mama wakati anarudia kwabo ile familia, uangalie gisi tuko tunaua mioyo ya batu kanisa, juu ya faida yako, juu ya furaha yako, juu unawazia seme kanisa la Mungu tutalipa. Kichwa cha Yohani kusahani kinaoza, kinanuka, kinatoa harufu. Sina ya zaidi leo. Nilipenda nikupatie tu historia gisi mambo yalipokuwa. Kesho tuendelee na mambo mengine. Bwana Yesu akusaidie.
Amen.
Bwana Yesu akusaidie.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Uangalie mara ngapi tuko tunaua roho za batu. Mara ngapi tuko tunazika watu wako wazima. Ile familia yote ya bibi ya mfalme, ya malikia wa ufalme, banakuya kustuka mtoto mwanamke kwenye aliendaka, balikia kumwambia, anakuya kustuka, anakuya na bitu kukichwa. Mjakazi wa Mungu Mama Natasha, uniambie ile familia inaweza kuwa namna gani? Uniambie ule mkubwa yake Filipo anaweza jisikia namna gani? Anaweza kuwa na machungu ya hai ile tu. Ndio mimi nataka ujiulize, wewe ujiulize na mimi nijiulize.
Anaweza jisikia ye aseme no, petit frere yangu mwakwaka mfalme aliniita akaniambia njoo vile mie niachane na bibi yangu, anataka kuwa bibi yake. Uniambia anaweza kujisikia namna gani? Namalizia na kusema hii,
Najisikia mbaya.
kanisa, kila kitu yote natokanaka na misingi. Alo,
Halo.
Halo.
kila kitu yote natokanaka na misingi.
Mm.
Njo maana mumaisha uangalie gisi unavyojenga,
Yeah.
uangalie gisi unavyojenga kanisa la Bwana, kusudi kesho sipate kulipa.
Mm.
Huyu baba, huyu tate yabo, huyu baba yabo asingeliwaza ile mawazo ya mubaya ya kusema huyu mtoto mwanamke ko mzuri, naibu zuri yake na akili yenyeko nayo, sipende kumpa nafasi ingine, acha mtoto yangu jo. Anakamata anaoesha baba na mtoto juu tu ya kusema huyu mtoto eko mzuri. Ile familia ilipashwa tu kuharibika na ilipashwa kuendelea kuharibika, lakini ole wako hii jambo ifanyike juu yako. Amen.
Amen.
Ogopa
Mm.
mwanamke yeyote ambaye anaishi na mume wa mke mwingine. Mungu Baba yetu, katika jina la Yesu, bariki kanisa lako na ubariki kila msikilizaji wote ambaye anaweza kulisikia hili neno, Mungu mtakatifu, ikiwepo ni katika audio, ikiwepo Mungu mtakatifu wa Israeli atalisikia Mungu mtakatifu na kulifata katika mitandao.
Ah.
Ninamwombea katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, hii roho isiwe mateka ya shetani, na hii nguvu ya kike ya kina mke wa pili mtakatifu ambayo inayowafunga toka misingi ya dunia, ile nguvu za tamaa na mamlaka inayokuwa ndani yao Kristo, ninaomba ulete ile carte pirare ya neema Mungu, ivunje isage kupitia neno hili. Mungu wende naweza kuleta nafsi moja kwako ambayo itakayo kugeuza kauli yake na kukuelekea tena. Naombea kanisa lako Mungu mtakatifu, neema na baraka za Roho Mtakatifu zitende kazi kwa jina la Yesu, amena.
Amen.
Mungu abariki machache katika jina la Yesu Kristo, amena.
Amen. Amen.
Ya tubarikiwe watu wa Mungu.
Amen.